Sema, Mungu wangu, asante kwa mara nyingine, asante tena, asante tena kwa mara nyingine, asante tena. Mungu uliye hai, najua dhabihu hii niliyo nayo haifanyiki wema wako. Mimi ni binadamu, kichwa changu, akili yangu inaweza ikanionyesha hujanisaidia chochote, hujanifanyia chochote ndani ya huu mwaka, lakini ukweli umeniepusha na mengi, umenisaidia na mengi, umeniponya na mengi, umeniponya na mengi. Asante, asante Mungu uliye hai, siwezi elezea kama inavyonipasa kuelezea, lakini unipokee maneno yangu yafike mbele za uso wako. Nafsi yangu inabubujika, kwa maana kuna mengi umeniponya nayo, umenisaidia, umeniokoa. Asante, asante tena, asante Mfalme, asante Jehova, asante Elishadai, asante Mtetezi, asante Mungu wangu. Ishike dhabihu yako.
Nikitafakari uliponitoa, nainua macho kukuabudu.
Ni tabibu wa karibu, tabibu wa ajabu, na rehema za daima ni dawa yake je. Imbeni arabakaya na babasiket sifa za Yesu Bwana pwekeli metukuka. Come on, jina lake Yesu. Mtu mmoja aseme imbeni malaika sifa za Yesu Bwana pwekeli metukuka. Sema.
Yesu. Tulia nikubariki. Baba, namwombea kila mmoja aliyeko mahali hapa, naombea watu wako wote hawa ambao siku ya leo wamejitokeza na wakaja na dhabihu zao za shukurani. Wanapoondoka mahali hapa, nami kama nabii wako natamka baraka kwa ajili yao, natamka kibali kwa ajili yao, natamka mafanikio kwa ajili yao, na chochote kinachowazonga kwenye maisha yao ninakifunga kabisa. Mamlaka niliyo nayo ninawafungulia baraka, nawafungulia ulinzi, nawafungulia kibali, nawafungulia neema, nawafungulia chochote ambacho nakitaka kwenye maisha yao. Unapotoka mahali hapa, Bwana akakufanye kuwa kichwa na sio mkia. Maisha yako yabarikiwe, familia yako ibarikiwe, kila jambo la kwako libarikiwe. Tangu sasa neema ya Kristo Yesu ikaendelea kutawala kwenye maisha yako na kwenye familia yako. Kila kitu ambacho adui anakilenga kwenye maisha yako kwa ajili ya kutengeneza ili uonekane kuwa mtu wa ajabu na aliyezofika, tangu dakika sasa nimekomesha hizo takataka zote katika jina la Yesu. Wote tuseme amen.